Mimi nitalipwa mshahara. Sasa mada leo, Paulo mnamuita mtume, mnamuita mtume. Paulo ni mtume, hiyo ndio mada ya leo. Kwa hivyo kaa tayari kumtetea Paulo, alafu kesho mlete mada yenu, sisi tuko tayari. Kwa hivyo alahi, dakika 15 15, alafu tena dakika 10 na 10, alafu tena tunakwenda kwa maswali. Saa ikifika swala basi tunaondoka, kwa sababu Mungu akituita tusikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ndiye anakuita. Kwa hivyo mwisho hapa tumechelewa, lakini kwa leo tutafanya dakika 20 20 inshallah, sababu muda huko, alafu tarudi dakika 10 10, alafu tena tarudi kwa maswali. Nashukuru. Kwa hivyo nafikiri ataanza al-akhi Sheikh Muhammad, alafu mzee Dacha anasema wewe kama mzee uko tayari kuja hapa, kuja piga mada hapa. Unajua kila mtu ako na daraja yake. Kwa hivyo yangu bado wewe hujafikia Ndacha, bado ingia kwa YouTube, ingia kwa Facebook, bado hujafikia. I have 1,536,000 views. Hata hii yako natoka kwa Facebook nakuja watu 6.
Hee Mukhtar,
Asante sana.
waa kumaal waxaan ku dhahay marka hadlaysid maxaa kaa qaldan?
Haya, Sheikh Muhammad.
Hadal haya hadda. Meesha muxaadaradan joogaa.
Muhammad.
Maya, meesha muxaadaradan baan wax ka bangeynaya.
Kwa hivyo tumekuja sisi kama Waislamu kwa amani, si hatuna shida makelele.
Uganda mise Kenya? Maxay ahayd alaab?
Sisi Waislamu ukifurahi nasema takbir, Allahu Akbar, lakini makelele sisi hatuko kwa hiyo inshallah.
Hee. Haa.
Na hii mavitu
Haye.
mweke betri kwa makwamo, kama hamna betri mseme tatoa pesa tanunua sahihi.
Ah, oo pointing kuma joogaa. Ah, haya, oo gudaha soo maraysa miya alaab?
Haya, sawa.
Soo sawa.
Check 1 2. Haya.
Haye, bal waxaan hal mar doorida ku imaana meesha
Shindwe katika jina la Ibrahimu. Ribasaika. 1 2. Haya, sawa. Sawa, inafanya. Haya, dakika ngapi baba? Haya, mwelewane dakika hapo kwanza. Haya, 1 2. Mic kama vile haina upako. Natakiwa iwekewe mkono juu iombewe. Ina pepo chafu ya dasha. Toka katika jina langu Ribasaika. Inaweza ikapona. Muda umefika. Nasubiri wenye viti. Mbona tena mnasema mmenianzisha. Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
1 2. Haya. Hebu nipende ile mic kidogo tu ya jana. Tuache usumbufu. Alafu dasha receiver na mic ni shilingi 7,000. Tatizo ni dasha sio mic. Ha? Na hujaolewa ama mpaka Jumamosi. Unajua na nyinyi hamwezi kuombewa mpaka ifike Jumamosi. Kama unagonjeka leo mpaka ufe kama itafika Jumamosi. Taabu dini ya siku moja. Haya. Sawa sawa sawa. Naomba tuendelee tu kwa sababu tukiendelea kusikiza mitambo. Haya. Check check 1 2 1 2. 1 2. Ai. 1 2. Na kama hamna fundi wa mitambo, kuna kijana hapa ametoka university kufanya shughuli ya engineering.
Msibahatishe, sisi tumejibeba kila kitu. Wasaidie kutengeneza. 1 2. Haya. 1 2. Check mic check 1 2. Sawa sawa. Ndio. 1 2. Ribasaika. 1 2. Ndio. 1 2. Haya, sawa sawa. 1 2. Sawa sawa sawa. Haya. Check 1 2 1 2. Haya. Naonekana Dasha, pesa ya kanisa yote umenunua suti ya Gikomba, vyombo umesahau. Pengine weka vyombo mbele. Sawa sawa. Sawa. Haya. Haya, naomba tu nisimame hapa. Naona hapa kidogo inakuwa iko sawa. Nikikaribia Sheikh Ibrahim hapa inafanya, nikienda huko kwa gari ya Dasha inaleta shida. Hivyo sasa. Hapo iko sawa. Au siongeze. Haya, sawa. Haya, sawa. Jiachia. Haya. Haya, wenye viti naomba muweke dakika zenu sasa ili niweze kuingia katika mada. Alafu kama wewe ni Mkristo wa kawaida ama Muislamu wa kawaida, inatakiwa unapeana heshima kidogo. Kama uko na viti, kuna wazee ambao ni wahubiri wa zamani kina Moreni wanatakiwa wapewe viti. Tufanye heshima kidogo, hata kama mtu sio wa dini yako unaweza ukampatia kiti. Uzee pia unaheshimu uzee wake, akakae, umpe kiti, atulie, asikilize. Huyo zamani alikuwa mkorofi kama Dasha, lakini siku hizi ameamini hamna haja tena ameona ukweli, sasa anakaa pembeni tu. Haya, leo karibu. Haya, sawa sawa. Mimi naomba nianze tu, nyinyi mtaanza kwa muda wenu. Sasa hivi kwa subiri sana, inaonekana sasa ni sheria za kiganga. Nafikiri mada ya leo iko wazi. Sisi kama Waislamu tunaamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu, zaidi ya manabii 124,000 waliotumwa katika uso wa dunia. Sisi Waislamu tunawaamini wale ambao Mwenyezi Mungu ametufundisha na kwenye hadithi. Umeona, manabii hao wote Mungu alishatufundisha kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiwauliza Wakristo vile vile na wao wanasema wanaamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu, lakini ukiwauliza Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wanasema hapana, huyo kwanza ni Mwarabu na hatutaki Waarabu. Shida yao. Mwenyezi Mungu anasema yeye anachagua nabii kwa kupenda kwake, namna anavyotaka yeye, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu haulizwi anachokifanya, anafanya kwa uadilifu na kwa haki na kwa mapenzi yetu sisi, kuangalia uzuri wetu, anatuletea manabii. Lakini nyakati za nyuma, baada ya kuondoka Bwana Yesu, alitokea kidume mmoja na yeye akajipachika unabii. Waislamu habari hii hawana, hawamjui wala hamtambui, lakini kwa jina maarufu anaitwa Paul ama Paulo kwa Kiswahili. Paulo alikuja duniani miaka 14 baada ya Yesu kuondoka kwenda mbinguni. Lakini nikisema hivyo watu wengi watabisha, lakini mimi natumia maandiko kuthibitisha hayo kwenye 12:1 wa Korinto wa pili. Inatufundishaje? Twende vitu baba.
12:1.
Wakorintho wa pili 12 kuanzia 1 inasema, sina budi kujisifu,
Inasemaje? Anasema sina budi kujisifu. Kwanza huyu ni Mr. Misifa. Sina budi kujisifu,
ijapokuwa haipendezi,
ijapokuwa kujisifu kwa nabii wa Mwenyezi Mungu haitakikani. Endelea.
lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Lakini asante.
Namjua mtu mmoja katika Kristo,
Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo,
yapata sasa miaka 14,
yapata sasa miaka 14.
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Anasema kwamba Yesu alikuwa katika mwili, yeye Paulo hajui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui,
Na hajui kwamba Yesu alikuwa nje ya mwili, yeye hana habari nao. Ni miaka 14 Yesu ashaondoka, ndio yeye anakuja anasema mimi sijui habari za Yesu. Nani anajua?
Mungu ajua.
Mungu ndo anajua habari ya Yesu, yeye hamfahamu hata Yesu. Lakini maajabu leo tunaambiwa huyu Paulo ni mtume wa Yesu, wakati katika wanafunzi wa Yesu hata hakuwepo, hajamuona Yesu. Unakuwaje nabii wa Mungu wakati Mungu mwenyewe hujamuona? Mungu wake ni Yesu na Yesu mwenyewe hajaonana naye miaka 14. Wewe ulitumwa kupitia wapi? Lakini yeye atakwambia alitumwa kupitia njia ya maono alipokuwa akitembea kuelekea Dameski. 9:3 Matendo ya Mitume. Twende vitu.
9:3 Matendo ya Mitume 9 kuanzia 3 Matendo ya Acts of the Apostles inasema, hata alipokuwa akisafiri
Ndiyo. Hata alipokuwa akisafiri Paulo,
ikawa anakaribia Dameski,
ikawa anakaribia sehemu inaitwa Dameski. Endelea.
ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni,
Ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Endelea.
akaanguka chini,
Akaanguka chini.
akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sauli, ndiyo safi, akasema ndiyo.
Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayemuudhi wewe.
Kwa hivyo hizi ni habari ambazo Wakristo wote wanaaminiana na mimi ya kwamba Paulo alikuwa anatembea akielekea njia ya Dameski, mara Yesu akamtokea akamfanya mtume kuanzia hapo, na hakuna anayepinga. Lakini mimi kama msomi wa Biblia wa theology nataka nikueleweshe ya kwamba kwanza tunaambiwa nukta ya kwanza, Paulo alikuwa anaelekea Dameski. Mimi namuuliza Mungu, je, huko Dameski kuna nini? Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 19:15. Twende vitu. Tunataka kwanza tujue huyu katuambia amekutana na Yesu Dameski. Tuangalie kwanza Dameski kuna nini, tujifundishe. Kisha baada ya kujua Dameski kuna nini, tumuulize Yesu, je, ni kweli ulikutana naye Dameski? Yesu akisema ndio, tunakubali ni mtume. Yesu akisema hapana, tunampiga teke. Twende vitu.
Wafalme wa Kwanza 19:15.
15. Ndio.
Bwana akamwambia,
Ukisikia neno Bwana ni maneno ya kweli ya Mungu. Bwana akaniambia. Endelea.
enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Kumbe Mungu anatambua ya kwamba njia ya Dameski ni jangwa. Ukisikia mtu anasema alikwenda njia ya Dameski, maana yake alikwenda jangwani. Leo Paulo anatufundisha, anasema alipokuwa anakwenda Dameski, maana yake alipokuwa anakwenda jangwani alikutana na Yesu. Tunamuuliza Yesu, ushawahi kukua huko jangwani? Yesu anasema huyo simjui, mnafiki mkubwa. 24:25 Mathayo.
24, 25 kitabu cha Mathayo
Mafundisho hayo bure hapa leo tunatoa katika BU, yani Busia University, free of charge. Twende vitu.
inasema, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Ndio. Tazama, Yesu anawaambia tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani,
Mtu akiwaambia akakutana na Yesu huko jangwani, msitoke, yumo nyumbani.
msitoke. Yumo nyumbani, msisadiki.
Sikubali. Tunaambiwa tukatae kabisa. Mtu akituambia kakutana na Yesu jangwani, kwa nini Yesu tukatae? 24:24 hapo hapo, endelea.
24, 24 Mathayo inasema, kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Kwa maana nani? Kwa nini? Endelea. Kwa hivyo Yesu anasema huyo ni nabii wa uongo, tusikubali.
Mafundisho ya Bwana Yesu. Kisha Yesu akatuambia sababu ya pili ya kumkataa Bwana Paulo. 7:15 Mathayo. Safiri.
7:15
Mafundisho ya bure, hakuna atakayekosa kuelewa hata ukiwa mtoto wa class 1. Naenda taratibu, endelea.
inasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Ndio. Yesu anasema tena, jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ni nani?
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kwa hivyo jihadharini na watu ambao wanajifanya kondoo, wanajifanya Waisraeli. Ukisikia kondoo ni Israeli. Watu ambao wanajifanya Waisraeli lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Swali ni kina nani wanaojifanya Waisraeli ambao ni mbwa mwitu wakali? Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Tunatafuta ni nani huyo aliyejifanya Israeli ambaye sio Israeli. 11 wa Korintho wa pili 22. Safiri.
11 Wakorintho wa pili 22, 11:22 Wakorintho wa pili inasema,
Naam.
wao ni Waibrania
Sasa Paulo alipokuwa anakuja kupata watu, anasema wao ni Waebrania. Akikuta watu kabila la Kiebrania,
na mimi pia,
anasema na yeye pia ni Mwebrania. Endelea.
wao ni Waisraeli
Wao ni Waisraeli
na mimi pia,
na mimi pia najifanya Mwisraeli. Endelea.
wao ni uzao wa Ibrahimu
Wao ni uzao wa Ibrahimu.
na mimi pia.
Kwa hivyo yeye alikuwa akitembea kila mahali, akifika hapa anajifanya ni Mluya, akivuka boda anajifanya Mganda. Ndio ilikuwa tabia yake, na yeye mwenyewe alikuwa sio Mwisraeli. Na leo nitakuja kutoa kabila la Paulo baada ya hapo, kwa sababu najua kwanza atakuja kuitetea huyo ni Mwisraeli, alafu nikuje nimfundishe huyo ni kabila gani kupitia Biblia. Mimi siendi kwenye vitabu vya pembeni, na kuonyesheni huyo kabila yake gani, ametokea wapi, birth certificate yake inasoma wapi, kazaliwa wapi. Naonyesha kupitia Biblia, wala sigusi kitabu nyingine. Twende, unasikia? Kwa hivyo haya ni mafundisho. Huyu sio katika wafuasi wa Yesu. Yesu anatuambia mtamtambua huyu nabii wa uongo kwa matunda yake. Je, matunda ya Paulo yalikuwa vipi? Mathayo 12:30. Safiri.
12:30 kitabu cha Mathayo 12:30 ndipo penyewe 12 aya yake ya 30 inasema, viacheni vyote vikue.
Ndiyo. Inasemaje? Unasoma vitu vyako 12:30 Mathayo.
Aha, kweli kabisa, nilikuwa niko 13, samahani.
Aha.
12:30 inasema,
Wewe ukikosea hapa mimi najua.
anakuaminia mtu asiye pamoja nami
Yesu anasema mtu yeyote ambaye hayuko pamoja nami yu kinyume changu.
yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami
Kama wewe haukusanyi pamoja na Bwana Yesu, huyo mtu anatapanya.
hutapanya.
Tunauliza, ni nani huyo ambaye hakusanyi na Yesu, yeye anatapanya? 12:15 Wakorintho wa pili. Tunamtafuta taratibu tu tumpate. Yesu anatuambia tutamjua kwa matendo yake. Sasa tunaangalia matendo yake. Yesu anasema kama hauko pamoja na mimi, wewe unatapanya, maana yake unavuruga. Je, ni nani huyo anayetapanya? Safiri baba.
Nami kwa furaha nyingi
Paulo anasema na mimi kwa furaha nyingi, anasema nitatapanya kabisa.
nitatapanya.
Yesu anasema ukiwa pamoja na mimi utakusanya, ukinikataa unatapanya. Paulo anasema mimi nakuja leo kutapanya, ndiyo matunda yake. Alafu Wakristo mpaka leo, mtu ambaye anaenda kinyume na Bwana Yesu live leo, Wakristo wanakwambia huyu bado ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo inasikitisha sana. Sisi tunawapatia mafundisho ya bure. Ukitaka kusilimu, msikiti ni free, maji kama ni baridi tunachemsha, wala usiwe na wasiwasi. Usiogope chochote, hakuna 500 ya kadi, bure kabisa. Unapiga shahada unakuwa Muislamu. Uache kumfuata Paulo. Ukikataa kuendelea kumwacha kufuata Paulo, wewe jiandalie tu kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa nini? 3:33 Mathayo Yohana. Twende.
3:33,
Anza 34 kwa sababu muda.
3:34 kitabu cha Yohana 3:34 inasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Ndio. Ehe. Kwa kuwa Yesu anatufundisha, anasema ukitaka kujua mtume wa Mungu, yeye aliyetumwa na Mungu anafanyeje?
huyanena maneno ya Mungu.
Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ametumwa na Mungu anazungumza maneno ya Mungu. Tunamuuliza Paulo, je, wewe Paulo unazungumza maneno ya Mungu? 12, 11, 16,
Paulo anasema
Mpaka Muridi amesikia raha anachukua video sasa.
hatari sana, amekuwa mwanafunzi. Inasema, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu,
Naam. Nasema tena. Ndiyo. Safi. Paulo anasema mnikubali mimi kama mpumbavu. Endelea.
ili mimi nami nipate kujisifu angaa kidogo.
Endelea.
Ninenalo
Paulo anasema ninenalo mafundisho ambayo nawapatia nyinyi wa Kristo
silineni agizo la Bwana,
sio maneno ya Mungu, bali
bali kama kwa upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu.
wafanyeje? Yaani leo wewe unakuja kufuata mtu ambaye anafuata upumbavu, amekataa maneno ya Mungu, unaniambia leo ni mtume, mimi nitakuelewaje? Sitakuona bado naweza ila. Hii Paulo amekataa mwenyewe, anasema yeye ni mtu ambaye anakuja kupingana na Mwenyezi Mungu, na katika amri ya Mwenyezi Mungu ya kufuatana na Mwenyezi Mungu yeye hayumo. Kazi yake ni kuja kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunawaambia nyinyi jameni, achaneni na huyu, njoni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paulo nafasi ya kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu hana, yeye kazi yake ni kuleta unafiki tu. Matendo ya Mitume 18:4. Twende vitu.
18:4 Matendo ya Mitume 18 aya yake ya 4 ilipo penyewe mkuu inasema, akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
Ndio. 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 Safi. Ndio.
Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba
Safi. Ndio. Akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu Ndio.
Yesu ni Kristo. Walipopingamana naye,
Yaani Paulo alikuja anawasisitizia watu, anawaambia Yesu ni Kristo. Tunamuuliza Yesu, wewe ulikubali mafundisho haya? Yesu anasema ni mnafiki huyo, sitaki mafundisho yake. 16:20 Mathayo. Twende vitu. Yaani mafundisho yake yote ni kinyume na Mungu na ni kinyume na Bwana Yesu kabisa, wala haihusiani na Bwana Yesu. Twende vitu.
16:20 Mathayo inasema, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
Ndio. Yesu aliwakataza sana wanafunzi wake
wasimwambie mtu yeyote
wasimwambie mtu yoyote ya kwamba ni nani?
ya kwamba yeye
Yeye Yesu Yesu alikataa kuitwa Kristo kabisa, lakini Paulo alikuja akasisitizia watu, anawakazania, anawaambia Yesu ndio Kristo.
ndiye Kristo.
Leo ukiwauliza mapasta wanasema Yesu Kristo, wakati Yesu maandiko anasema sitaki. Ndio maana kila siku nasema hawa sio wanafunzi wa Yesu, hawa ni wanafunzi wa Paulo, ndio baba yao aliyewazaa katika imani. Sasa Bwana Yesu ni hapa duniani, haya mafundisho yote anatufundisha. Baada ya Yesu kwenda mbinguni, unatufundisha nini? Yesu alipokwenda mbinguni alifunua kwa Yohana wa Zebedayo katika visima vya Patmo, akamweleza maneno haya 2:10 Ufunuo wa Yohana. Safiri
2:10 Ufunuo wa Yohana inasema 2, usiogope mambo yatakayokupata.
ndio Yesu anamwambia usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi
Tazama, Yesu anatumia jina nzito, anasema huyo Ibilisi
atawatupa baadhi yenu gerezani,
atawatupa baadhi yenu gerezani. Sasa swali ni je, Yesu anamwambia Yohana wa Zebedayo usiogope, maana tazama huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Swali, Yesu unamwita nani Ibilisi? Na huyu Ibilisi ni nani? 26:9 Matendo ya Mitume. Safiri
26:9 Nianze 10 Matendo ya Mitume inasema, nami nikayafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu.
anza 10. Ndio. Ndio. Kumbe Yesu anasema huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani na mtateswa na kuuawa. Na huyu Paulo anatuambia, tazama, niliwatupa wengi miongoni mwa watakatifu. Wapi?
Ndani ya magereza.
Aliwatupa ndani ya magereza. Endelea.
Nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani,
Nikipewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa
na walipouawa nilitoa idhini wangu.
Ndio ilikuwa kazi yake. Na Yesu alisema huyo Ibilisi atawapeleka gerezani ili mufe muuawe. Na Paulo anasema yeye ndiye alikuja kuwatia watu gerezani mpaka wanakufa. Hata leo mnatuambia Ibilisi ndio mtume wenu, achaneni na Paulo. Njoni kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 26:9.
9 na 10 inasema, kweli mimi mwenyewe
Paulo anasema kweli mimi mwenyewe Paulo
naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi
ndiyo kwamba anasema inafaa mimi Yesu nifanye mambo mengi,
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
yaani yeye anakuja kufanya mambo yote kumpinga Yesu Nazareti. Lakini leo Wakristo bado mnamfuata tu. Jamani, mafundisho hampati. Mtu atakuja kuambia oh, hiyo ni ya zamani, lakini Yesu anasema endelea na maandiko kwanza.
Tuendelee, 10 inasema, nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Nami yeye Paulo nikayafanya hayo Yerusalemu, mambo ya kumpinga Yesu nikawa nayafanya Yerusalemu. Endelea.
naliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu.
Safi. Ndiyo. Nilifanyeje? Lakini
Na mara nyingi
anasema na mara nyingi watu wa Mungu
katika masinagogi yote
katika masinagogi yote ambayo tafsiri yake ni misikiti yote, alikuwa anakuja kuadhibu watu wa Mungu ndani ya msikiti,
naliwaadhibu, nikiwashurutisha kukufuru.
akawa anawashurutisha watu kukufuru. Waislamu wakakataa, tukabaki msikitini. Wale waliomfuata wakakufuru, wakaenda naye kanisani. Ndio maana ambao mpaka leo wanamsikia na kumwimbia. Hayo ni mafundisho yangu, nimsubirie pasta naye apige dakika zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio. Sisi hatuna shida. Sisi ni watu wastaarabu bwana. Tunaangalia muda, sio tunang'ang'ania hapo kama nani. Alafu kukula mpaka maiki. Lakini mimi ni mzee wako mzee dada, unajua tu. Haya tena.
Mimi naona wewe una ugomvi na Ndasha, lakini baada ya Riti tuwasimamishe katika mada wewe na Ndasha, au sio?
Ashhadu anna Yasua ibnu Allah wa Paulus rasulihi, amma ba'd.
Naomba usiongee kabla mwenyekiti hajakupa nafasi. Utakubali? Haya, kubali.
Unajua Ndacha? Unajua kuna heavyweight na lightweight. Sasa heavyweight akipigana na lightweight hata dunia itashangaa. Sasa huyu bado mtoto. Unajua mimi nikiingia, unajua anasikia kuja hapa mzee, kuja hapa mzee, ananijua mimi. Ule ananijua hata Morezi, huyu Morezi hapa. Wananijua. Hao sio rika yangu, ningeleta wale ambao wamekuwa sawa. Sababu here if you want we can speak English, we can speak Kikuyu. Paul, what is Paul? Paul. P, he came to preach. A against, U universal, L law. That is in the Bible Dictionary Encyclopedia. He doesn't know that. Yeye ni hapa hapa tu hapa kwa mafundi. Kwa hivyo hapa nimekuja kumsindikiza. Nikisimama naye wale anataka ungeniona kando nikujengee sifa. Haya.
Haya, huko ndo kutoroka kunaitwa. Basi dakika 20 za upande wa Kiislamu zimeisha, Waislamu. Sasa tunaingia upande wa Kristo. Mwalimu, dakika 20 zako kusafisha mazingira. Na kabla, okay, tutaongea baadaye. Mwalimu karibu.
Haya, mimi yote najua Waislamu walikutumia nauli uje utetee dini, lakini umemalizia kukaa hapo kujificha. Nafikiri hatujui. Kama wewe kidume, chukua microphone, ndio utajua uzee wako hatuutambui. Nataka kwanza nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao hawajapata neema ya kuwa Wakristo, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anza kunihesabia muda wangu sasa. Wakristo kwa Waislamu, mada ambayo iko juu ya meza ni Mtume Paulo, na mwalimu Yariti aliomba mada hiyo mwenyewe. Kwa hivyo tunaijadili kwa sababu aliiomba, lakini mimi ambavyo nimemsikiliza sijaona ametoa ushahidi wa kutosha kuonyesha ya kwamba Paulo si mtume. Kile ambacho nimeona kwake ni kulalamika. Amelalamika vipi? Oh, Paulo alitawanya, alitapanya.
Sasa nimeona nitamfundisha dini alafu nimfundishe Kiswahili. Na niliwaambia hao Wasomali Kiswahili hawajui. Fundisha yeye Kiswahili kwanza kama unajua. Lakini najua wewe ndio inna lillahi. Sasa naomba unisaidie Wakorintho wa pili 9:9. Kwanza nikueleze kutapanya kwa Paulo. Sio ile kutapanya ambayo Yesu anazungumzia. Lazima ujue kutapanya kwa Paulo ni kutapanya gani? Hebu sikia hiyo.
Inasema kama ilivyoandikwa, ametapanya,
Hey, hey, ametapanya,
amewapa maskini haki yake.
Mtu ambaye anapea maskini haki yake amefanyaje?
Ametapanya.
Sasa hiyo kutapanya sio ile Yesu anazungumzia huko, hiyo ndio ya Paulo, kuwapa maskini haki zake. Sasa kuja utuambie hiyo ni mbaya. Alafu akasema hapana, kwa sababu Yesu alisema mahali jangwani. Oh, habari za jangwani. Hata Muhammad ni mtume wa jangwani, ama hujui huko ni jangwani huko. Sasa tukienda katika neno jangwani, si hata mtume ataingia hapo hapo, unataka umwende Paulo, maana pia yeye ni wa jangwani, na tukigeuza tuseme ni yeye. Huyu ni mtu wa wapi? Sasa wacha nikuonyeshe, huna uwezo kama Muislamu wa kuzungumzia manabii wa Mungu. Waislamu wote wanafaa wakae kimya, wafundishe manabii wa Mungu, maana manabii wa Mungu Waislamu hawana habari nao. Hebu nipe Qur'ani 40:78. Sasa unakuja hapo tujiulize manabii wa Mungu, hata unakataa huyo haukatai. Ninyi mnajua manabii kweli? Kaeni tuwafundishe manabii. Ninyi hamna habari na manabii. Soma andiko.
Inasema katika 40:78 kitabu cha Qur'ani, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Hey, soma. Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao
Hey, tulikusimulia habari zao na habari zao.
na habari zao, wengine hatukukusimulia.
Hey, kumbe hata Muhammad hajui manabii wa Mungu. Sasa wewe ndio utajua kama Muhammad hajui, wewe utajua kweli? Hawa watu hawapo. So, Paulo si mtume, ulijuaje? Na manabii hata majina hujui. Hebu nipe hiyo Raha za Peponi ukurasa wa 15. Mnaamini kuna manabii 124,000. Manabii ambao mnajua ni 25. Sasa mtasimama mbele ya Wakristo muongee nini? Wewe mzee huwezi fundisha mtoto mdogo. Soma andiko.
Kuna mitume 124,000
Kuna manabii mitume 124,000, 124,000,
waliotumwa hapa duniani,
waliotumwa hapa duniani
mitume 25,
mitume 25.
amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao, wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu.
Hey, kumbe wale ambao hao wanajua ni manabii ngapi?
25,
Lakini manabii wote ni ngapi?
24,000.
Sasa kama hamjui manabii hao wengine, mnajua manabii 25, manabii wote ni 124,000. Unasimama na hii kanzo yako unatuambia nini jamii? Wewe unaona Wakristo ina make sense? Watu ambao manabii hawajui. Hawana kuja kuambia Paulo si mtume. Hawa manabii, hebu kuja leta list tuone kama Paulo yuko ndani. Mimi nakuonyesha ndani ya Qur'ani. Paulo yuko ndani ya listi za manabii wa Allah. Lakini nyote mnaokataa Paulo, nyinyi si Waislamu, nyinyi ni makafiri. Kwa nini? Qur'ani 450. Nyinyi ndio makafiri.
Qur'ani
Yaani mtu ambaye anakataa Paulo leo ni kafiri kwa mujibu wa Qur'ani. Soma hiyo.
450 kitabu cha Qur'ani.
Hey,
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu
wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume wake
na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake, kusema wengine tumewaamini na wengine tunawakataa.
hey, maliza. Hey, wengine tunawaamini. Maana kuna watu wanakanusha Mungu na mitume wake, wanasema hawa tunaamini, hawa tunawakataa. Maliza.
Inasema hivi, na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya, siyo ya Kiislamu hasa wala ya kikafiri.
Hey, hey, maliza. Sio ya Kiislamu hasa wala ya kikafiri. Teremka chini.
Inaendelea kusema hao ndio makafiri kweli kweli,
Hey, hey, wale wanakataa manabii wengine na wengine wanakubali, wanaitwaje?
makafiri.
Hawa ni makafiri wote hawa. Bwana akianziwa na huyu hadithi. Hadithi wewe ni kafiri. Unaendaje kukataa huyu unakubali huyu? Lakini wewe ni rafiki yangu, ninaweza nikaenda polepole juu ya kukupa kitu kidogo. Lakini hata watu kwa Facebook wanasema huko na adabu. Katika walimu wote wa Kiislamu.
Wewe umechukua kikombe kwa Wakristo, una adabu tena, hoja zako ni za msingi. Wachana na huyu mzee anakudanganya, anakimbia hapo kwa mwenyekiti. Nikipewa dada ina wachukua, tuone juu tujue kama watu wakuja ni mashahidi. Nitakunyorosha utashangaa. Thubutu kama kidume thubutu, chukua hii microphone. Sasa nataka sasa niingie kwenye mada, maana katika Qur'ani imesema hawa manabii wa Mungu. Sasa sikia changamoto, sikia changamoto ambayo naweza na kwanza sijaingia kwa Biblia, naingia kwa Qur'ani kwanza. Hebu 36:14 kitabu cha Qur'ani.
36:14 kitabu ni cha Qur'ani.
Kama wewe hadithi kidume kweli na unajiamini kihoja, naomba upite katika hiyo aya.
Inasema katika 36:14 Suratu Yasin, na tuliwapelekea wajumbe wawili
Hey, Qur'ani. Hey, ni tuliwapelekea, Allah alituma wajumbe wawili wakawakataa.
wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe watatu.
Hey, kumbe walituma wawili kwanza, walipokataliwa wakaletewa wangapi?
Watatu
Sasa huo mji ambao hawa mitume walitumwa kwanza wakaongezewa mwingine, naomba ya hadithi akija atuambie huo mji ni mji gani na hao mitume waliotumwa ni akina nani? Kama Paulo hayumo ndani, mimi nitashahadia, nitakuwa Muislamu leo. Na uambie huyu mzee akusaidie. Kama Paulo hayumo hapo katika hao manabii wawili watatu wako hapo leo, nashahadia. Na kama haujui mwalimu wangu, 16:43 Qurani naiacha ikiwa kiporo, nimemwachia homework aje afanye hiyo homework.
niko 16:40
Akianguka itasema ameanguka mtihani, maana jibu ni hii.
inasema
Hapa kuna rafiki yangu hapa macho ile, huyu akienda sana, huyu nitamaliza hivi karibuni.
katika 16:43 kitabu ni cha Qur'an.
Inasemaje?
Inasema hivi, inasema nasi hatukuwatuma
Hey! Inasemaje? Nasi hatukuwapeleka nini?
kabla yako ila wanaume tuliowapea wahi.
Hey! Tuliowafunulia wahai.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Hey! Hey! Kumbe kuna mambo Waislamu hawajui.
Hawajui.
Sasa kama hamjui, mnakuja hapa kutu. Yaani hawa watu bwana, nyinyi mnatakikana mkae chini tuwafundishe na tuwapige viboko. Kwanza mkianzia huyu. Unasikia hii? Paulo ni mtume papani. Kwanza wewe nikapewa wewe. Nitakutafuta sana. Sasa kumbe kuna mambo hamjui, lazima muulize. Sasa mimi nimeanza 36:14 Qur'ani. Allah alituma mitume wawili wakakataliwa, wakaongezewa mwingine watatu. Swali yangu katika hoja, huo mji ni upi na hao manabii ni akina nani? Jibu niko nayo, lakini sitoi sahi. Naomba akuje aseme sijui. Sasa nipe jibu. Weka Qur'ani kando sasa. Kitu ambayo nimeona kinamshangaza Yariti. Yariti hajui kuna Sauli na kuna Paulo. Hiyo ndio shida. Sasa nipe 13:9 Matendo, nikufundishe Sauli na nikufundishe Paulo, maana ni vitu mbili.
13:9 kitabu ni cha Matendo.
Soma,
Biblia inasema hivi,
usichukue maandiko unagonganisha hapo side down, hatunaongelea Paulo.
inasema katika 13:9,
Yaani kama unataka kugongwa na gari mbele, unadadia gari huko mbele, itakugonga.
lakini Sauli ambaye ndiye Paulo
Lakini Sauli ambaye ndiye nani? Kumbe yule alikuwa anaitwa Sauli, anaitwaje? Paulo. Sasa naomba nitoe andiko lenye litakujulisha Sauli na Paulo. Naomba unipe Matendo ya Mitume 26 mstari wa 4 na 5. Soma hiyo.
26:4 na 5 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Hakuna Muislamu anaruhusiwa kukataa Paulo kwa hii dunia. Kukataa Paulo, wewe unataka tu kuwa kafiri kwa mujibu wa Allah. Soma hiyo.
Wenyeji walipomwona yule nyoka
We, Matendo ya Mitume 26 Paulo mstari wa 4.
26, samahani, inasema hivi 26 mstari wa 4, kwa maana Wayahudi wote
Hey, kwa maana Wayahudi wote,
wanajua maisha yangu tangu ujana,
unaona Paulo anazungumzia maisha yake Alikuwa Farisayo. Sasa wewe ukizungumzia Paulo wakati alikuwa Farisayo, tutakuona kama kuna kitu unaongea. Usimzungumzie wakati alikuwa Farisayo, zungumzia wakati ni Mkristo, tukutambue. 13, 1:13 Galatia.
1:13.
Galatia inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 1:13 kitabu ni cha Wagalatia.
Inasemaje?
Nimefika mahali hapo.
Hey,
Inasema katika fungu la 13, maana mmesikia habari za mwenendo wangu
hey, maana mnasikia habari za mwenendo wangu.
zamani katika dini ya Kiyahudi,
Kumbe zamani alikuwa dini gani?
ya Kiyahudi,
Kumbe zamani alikuwa wa dini gani?
ya Kiyahudi, kwamba niliudhi kanisa la Mungu, kanisa la Mungu.
Maliza. Kumbe alikuwa anauzi nini? Ndio unaona akachukua andiko akasema alikuwa anakufurisha watu. Ni kweli, zamani akiwa dini ya Kiyahudi. Sasa tuambie, alipotoka kwa hiyo dini akawa Mkristo, aliudhi nani na ni nani alipeleka gerezani? Kwa nini naongelea mwenendo wake zamani? Anasema zamani katika dini ya Kiyahudi niliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi. Sasa wakati alipokuja sasa kuwa Mkristo, kazi yake ni gani? Utume wake gani? Nisaidie Matendo ya Mitume 26:17 hadi 18. Huyo ndio Paulo tunayemzungumzia. Hey! Mimi nilifikiria ya hadithi yako na hoja zingine, kumbe ni ile ya kitabu. Sema,
Nikikuokoa na watu wako
nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nimekutuma kwao, uwafungue macho yao
na watu wa mataifa ambao nimekutuma kwao, wafungue macho yao na kuwageuza waliache giza
unakuwageuza. Unaona baba, sasa sio yule Farisayo, sasa ni Mkristo, ametumwa kwa watu wa mataifa awageuze waache giza na waelekee nuru,
na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu.
waachane na nguvu za shetani. Unaona, hiyo ndio kazi aliyopewa. Sasa nakuja hata Paulo anasema yasiyokuwa ya Mungu. Haujajua muktadha. Hebu nisome hiyo muktadha wa hiyo andiko ulisoma. Wakorintho wa pili 11 anzia 16. Wewe unasoma muktadha, unaweka mambo yako hapo, kwa sababu nataka kumrudisha Paulo. Na hoja una ya kumkataa. Kubalini Paulo, huyo ni mtume wenu, mnamkataa kwa nini? Lakini Muislamu original hakatai Paulo. Soma hiyo.
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
lakini mjaponidhania hivi,
Hey, mnapojidhania hivi,
munikubali kama mpumbavu, kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ingawa kidogo.
mnikubali kama nani? Hey, hey. Maana mnikubali kama mpumbavu, mnikubali kama mpumbavu. Sasa hayo maneno ndio Paulo anasema sianeni maagizo ya Mungu, kunikubali kama mpumbavu, sianeni haya ni maagizo ya Mungu. Malizia hapo chini.
Inasema ninenalo silinene agizo la Bwana.
Hey, hey. Silineni na alikuwa amenena nini hapo juu?
Alikuwa amenena wamchukue kama mpumbavu
Kumbe hiyo ndio anasema anani maagizo ya nani?
ya Mungu.
Hiyo ndio muktadha. Wacha kugatia Biblia tu na hiyo kazo. Wawezaje? Sasa tunaingia.
Mwalimu, shida ni wanafunzi wanaoenda madrasa.
Naam. Hey, hiyo sasa kwenda kwa Yalisi. Yalisi ni kijana mzuri. Yeye anakuja kwa hoja zake kidogo. Ana apiti mipaka, anaenda vizuri. Sasa wakati ambapo Paulo alipotumwa awageuze watu waache giza waje kwa nuru, waache shetani waje kwa Mungu, nani aliyemchagua? Nani aliye? Hebu nisaidie Qurani 75 22 75.
22:75 inasema hivi,
Hey, pale Qurani inasema Mungu anachagua mitume. Kidogo hapo. Mungu anachagua mitume. Kumbe Mungu ndiye anayechagua. Wewe Paulo ulichaguliwa na nani? Nani aliyekuchagua wewe? Hey, mzee amekuja kuambia usema hapa, sema hapa hivi. Nimeona ameingia hapa, useme hapa, useme. Ah, pale kwa mwenyekiti. Ama uchukue microphone.
njia rahisi ni kuchukua
Tunakwambia na acha huyu mzee. Chukua microphone kama wewe kidume. Wacha kuwayawaya. Huyu anajiamini, hata usimpe goli. Akona zake. Haya, soma 22:14. Matendo ya Mitume.
Mwenyezi Mungu.
Hey. 22:14 Matendo ya Mitume.
22:10
Nani aliyemchagua? Nani aliyemchagua Paulo?
inasema hivi katika 22:14 kitabu ni
Inasemaje?
Nini? Kama Paulo hamumtaki, ni nabii wetu sisi tunampenda sana. Kama ndiye hamjui habari zake, kaeni tuwafundishe. Sasa sikiliza namna ambavyo Mungu alifanya kazi kwa mkono wa Paulo. Na nyuma yao si nabii. Hebu nipe 19:11 Matendo.
19:11.
Watu walikuja kwa Paulo wakiwa wagonjwa, akawaombea wakapona. Mpaka mtu anakufa, Paulo anawekelea mikono anafufuka. Kama hiyo hujui Ibrahimu nakuonyesha hiyo. Chukua maiki, usiongelee hapo. Mimi nataka uchukue maiki. Kwanza wewe nataka. Soma andiko hiyo.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu akafanya kwa mkono wa Paulo ati nini?
miujiza, miujiza ya kupita kawaida.
Unaona? Paulo Mungu alifanya miujiza ya kupita kawaida. Maliza chini.
Hata wagonjwa
Wagonjwa wakaletewa leso
wakaletewa Yesu na nguo zilizotoka mwilini mwake,
na nguo zilikuwa zimetoka mwilini wa Paulo yakafanyaje?
magonjwa yao yakawaondokea.
Unaona, yaani kugusa nguo iko imetoka kwa Paulo. Kama wewe ni mgonjwa unapona. Halafu kutoka hiyo si nabii wa Mungu. Kama hata nguo yake yenyewe tu kivaa na wewe ni mgonjwa unapona. Mungu akafanya miujiza mingi kupita kiasi. Paulo si nabii na manabii hata hujui manabii wa Mungu. Kama mngekuwa mnajua manabii mngetuambia kitu. Sasa manabii habari zao mjui. Sisi tunaamini manabii. Mwalimu wangu, hebu chukulia hadithi ya mtume iko hapo. Minhaji Muslim, ukurasa wa 42. Tena hii ni hoja kibano. Yaani tupite hapo. Ukuje uniambie hizi vitabu mnaambiwa muamini. Maana mnahitajika na umsaidie. Mnaambiwa muamini mpaka nyaraka. Mko na manabii wangapi wako na nyaraka? Paulo yumo ama hayumo? Kama Paulo hayumo, naomba mtuambie muna manabii wangapi wako na nyaraka? Soma andiko.
Inaandikwa na Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazair, sema Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah
Soma hiyo hadithi. Muislamu lazima amini vitabu vyote alivyopewa mshahara.
na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume wake.
Kumbe Allah alipeana nini?
Nyaraka ndiyo, ndiyo.
Paulo ana nyaraka, Petro ana nyaraka. Sasa Waislamu ni nyaraka gani mnakubali? Mkuje mtuambie tunakubali hii, hii ya Paulo tunakataa. Njooni mpite hapo. Nyaraka, dakika moja imebaki. Hiyo dakika moja imebaki, nipe Tito 1:1 nimalizie nikae.
Kitabu
Nimngojee nafasi ya pili, nimpe kibano yenye hajawahi kusikia. Soma andiko hiyo.
kitabu ni cha Tito 1:1.
1:1 Tito.
Biblia inasema hivi:
Lakini mara hii nitakupea Murithi. Murithi hajakuwa mzee kama Ibrahimu, Murithi atakunyorosha. Soma hiyo.
Paulo mtumwa wa Mungu, mtumwa wa Mungu, mtumwa wa Mungu, mtumwa wa Mungu.
Hey! Paulo nani? Paulo nani? Paulo nani? Mungu awabariki. Kubatizwa ni bure. Lakini Alita amesema atabatiza watu na maji moto. Kumbe Waislamu wanabatiza watu. Ama uliteleza?
Dakika zijaisha mwalimu. Na mtume wa Yesu Kristo,
Hey! Kumbe Yesu, Paulo ni mtumwa wa nani?
wa Yesu Kristo.
Mungu awabariki watu. Bwana asifiwe. Asante.
Haya, mada ni utume wa Paulo. Nafikiri nabarikiwa Kristo. Hebu naomba Wakristo mpo? Hebu tupunge mkono kama mnabarikiwa. Amen. Sasa upande wa pili wetu wa Kristo umemaliza, nitamkaribisha mwenyekiti mwenza, atampandisha mwalimu wake kutoa kwenda katika dakika 10 10 za mada. Tangazo, kuna hii mada ambayo ameitamka Mwalimu Dasha, yote inapatikana hapa, utume wa Paulo na Muhammad. Ukisoma hichi kijitabu utapata yote, na unaweza kusimama na kina Yariti hapo na ukawaburuza vile vile. Kwa hiyo utampata Bwana Paulo pale mwenye nguo nyekundu, hata kama utataka kitabu kimoja viwili utapata kwa shilingi 300. Mada ziko zote humo. Basi Mungu akubariki. Mwenyekiti, karibu.
Nashukuru sana. Mimi nilikuwa nashangaa. Mzee njoo hapa, mzee njoo hapa, nikwambia wewe sirika yangu. Maana wewe mwenyewe umemaliza na Wakristo umewaua, umewamaliza wote, umewapeleka chini. Tito 1:1. Paulo wa Kristo. Kwa hivyo si wa Mungu, sitomaliza maana hata sisi tunaongea nini tena sasa hivi. Kwa hivyo piga moja moja, Mtume Paulo mtume wa Kristo. Sasa mada imeisha. Kwa hiyo Paulo ni wa Kristo, ni mtume wa Kristo, sio mtume wa Mungu. Na sisi tunataka kujua mtume wa nani? Sasa mada umemaliza. Sasa sisi unaniita huko nikafanya nini? Unajua yangu ni knockout dakika moja. Yeye amenianza unajua. Lakini mimi sasa unajua bado mtoto siwezi kuongea naye. Mtoto anataka kunitafutia soko apate soko. Lakini hiyo vitu yake iozee sokoni. Akaa hapa hapa. Tamwangalia watoto watamnyorosha. Sheikh, karibu. Sisi kama mwenyekiti tuna maoni yetu. Kama wewe utakuwa mwenyekiti, Muriithi anajua. Wenyekiti wana maoni zao. Ama namna gani Muriithi? Watu tumekaa hapa kama gharama. Lazima nyinyi wewe na dada na mnatakana mkuje tuwafundishe how to dialogue.
Mtumwa wa Mungu na mtume wa nani?
Yeah. How to debate.
Wa Yesu Kristo.
Asante.
Ni vitu viwili tofauti.
Haya.
Yeye ni mtumwa wa Mungu, lakini ni mtume
Haya, asante sana. Ibrahimu, usipate tabu.
Yesu
Mwenyekiti anakuwa na shida, analalamika.
kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu.
Huyu ni Mtanzania. Ukimwambia dialogue utaishi miaka 10 kumfundisha dialogue maana yake nini? Hata haelewi. Mwambie mjadala. Umeona eh? Ndio atakuelewa. Hata usikuwe na shida naye. Na Dasha hamshangaa kitu kimoja. Ibrahimu hata ukikuja kuchukua maji hapa analalamika. Shida ni nini? Mbona usitulie? Mimi naona walimu wako wanapita pita hata siongei. Wewe Ibrahim njoo. Biblia imekukataza utakufuru ukimpinga Ibrahimu. 5:1 Timotheo wa kwanza. Lazima umheshimu huyo. Biblia imekulazimisha umheshimu Ibrahimu. Utakufuru ukikataa kumheshimu. Kaa chini huko na suti yako ya Gikomba. Soma 5:1 Timotheo.
Ako na kitu tunaita Kiswahili mhaho. 5:1 Timotheo inasema mzee usimkemee,
Ndio. Mzee kemee tena mzee, Biblia imekataa.
bali umuone kama baba.
Unatakiwa unyenyekee kama baba yako, unamuita baba yangu vipi nini? Kwa uzuri, usianze kusema tena mzee hapa utakuwa na napinga Biblia wewe. Heshima hiyo nimekupatia tu kama kupipu. Ukianza kuongea tena nitakupa mzito zaidi. Niachie hapo, hiyo ilikuwa kalamu yake. Akasema oh, yariti kama kidume 6:36 14 Qur'ani. Idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Napita mpaka na Kiarabu, napita tu hivi hivi. Piga hiyo tena vitu. Hii ni mji gani? Mimi nakutega tu, nataka ujue ni mji gani. Mimi hapa nimekutega, nimekwambia wewe niambie. Yesu anasema kuna mtu ambaye ni nabii wa wewe unageuka geuka, rudi hivi unapotea wewe na kamera yako bwana. Bwana, si kamera yako inaharibu wewe. Ah, pole lakini asante.
36:14.
36:14. Yesu anasema katika 7:15 ya kwamba kuna mtu atakuja kujifanya Myahudi, Mwisraeli na yeye si Mwisraeli. Mkimwona mtu anajiita Mwisraeli, mjue huyo ni nabii wa uongo. Akakuja akasema, oh, umejuaje hata Nabii Muhammad sio Mwisraeli? Nabii Muhammad hajawahi kujiita Nabii Muhammad hajawahi kujiita mimi ni Mwisraeli. Muhammad amekuwa proud akasema yeye ni Mwarabu mwanzo mwisho. Aliyekuja kujiita kujipiga kifua yeye ni Mwisraeli na sio Mwisraeli ni Paulo. Sasa ndio nikakuuliza Paulo kabila yake gani, ukaogopa kusema. Sasa mimi nasema hiyo, alafu sasa hiyo mti unayotaka na kuachia na mimi shimo, uje useme ni nani, alafu nikufunike nikuonyeshe hiyo mji ni gani. 34:14 Qur'ani, soma. Unaona kama utanishinda akili. Twende vitu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Tuliwapelekea wajumbe wawili,
Tuliwapelekea wajumbe wawili wakawakataa.
wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu,
Basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
kwa mjumbe wa tatu.
Sasa mimi nimerudisha boli kwako wewe, unajua kidume hapa, njoo hapa na hiyo Ibn Kathir, sema hii ni mji hii, alafu sasa nikuonyeshe hasa na kupeleka nikumalize kabisa, na hiyo kitabu yenu mnapiga photocopy hapa.
Asante sana.
Yaani sisi tunajua tunakopita kwa sababu tumeshajua huyo ambaye anajifanya Mwisraeli naye si Mwisraeli. Je, kabila yake ni gani? Paulo 22:28 Matendo ya Mitume. Twende vitu, alafu niende 4:50 ya Qur'ani. Karibu kidogo eh.
Haya, 22 22 28 Matendo.
Ndio.
22:28 inasema, aha, 22:28 samani inasema,
Ndio.
Jemedari akamjibu,
Jemedari akamjibu Paulo,
mimi nilipata wenyeji huu kwa mali nyingi,
endelea.
Ukisikia anaitwa Paulo na bado anafanya mambo mabaya, basi inamaanisha huyo sio nabii wa uongo, sio nabii wa ukweli. Sasa hapa anajiita Paulo, naye akasema sio Sauli. Msije kuja kusema huyo ni zamani. Ni baada ya kukuwa Mkristo ambaye anaua watu. Endelea.
Paulo akasema,
Paulo naye akasema, na mimi Paulo
na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
anasema birth certificate yake inaandikwa Rome, Italy, Europe, sio kwa Yesu. Yesu hajawahi kwenda Italy, Rome. Yeye ni Mrumi tena wa kuzaliwa, sio wa kulelewa. Na Yesu alishasema huyo mnafiki ambaye ni nabii wa uongo atakuja kujifanya Mwisraeli. Paulo alienda akajifanya Mwisraeli. Mbona hujakuja kusema hapa? Ndio maana nyote mlianzishiwa na baba yenu wa Katoliki, wakaanzia pale Rome kupitia Paulo, na nyinyi mkakuja mkakuwa waasi miaka ya 1854 kule miji ya Marekani, katika kijiji kinachoitwa Michigan, akatokea mwanamke mmoja anaitwa Helen Gabriel White laanatullah, akakuja kuanzisha Sabato 1854. Dini ambayo nabii wao ni mwanamke, ndio unakuja kubishana hapa na Waislamu. Akasoma 450 Qur'ani. Safiri
Sura 4 aya 150.
We, tatizo lake alikuja kufanya nini hapa? Amepewa kanzu nyeupe ya Muhammad, alafu kanzu iko na shimo, akaenda akaweka kiraka ya black. Watu wataona hiyo ni kiraka. Kanzu nyeupe wanaweka kiraka nyeupe, watu wasione. Ukikuja kujibu kitu hapo, ukuja kujibu kimstari, unacheka. Mimi nimekuja nikasema hapa, Paulo kazi yake hakuja kunena maneno ya Mungu, alikuja akakubali akasema ni kweli. Nikakuja nikasema kwamba Paulo, Yesu amemwita Ibilisi anayeua watu, hajagusa, amekubali kweli ni Ibilisi. Sasa Ibilisi nabii wenu?
Aya 450. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake,
na mitume yake, na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake,
wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake.
kwa kusema wengine tunawaamini na wengine wakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
Kwa kusemaje? Wengine mitume tunawaamini, wengine wanawakataa. Endelea. Wanataka kukaa katikati ya hayo,
si ya Kiislamu hasa,
hawataki kukua kama Waislamu. Hebu nione Waislamu hapa. Waislamu kwa mkono, atuweke mkono chini. Endelea.
Si ya Kiislamu hasa
Hapa kuna grupu mbili, wale ambao watakataa kuinua ndio utajua majibu ni wao. Waislamu tushapatikana. Endelea.
wala ya kikafiri.
Hebu nione makafiri, inua mkono. Muona hawajainua? Hao maliza. Hao ambao wamekataa kuinua mkono
Ndio makafiri kweli.
ndio makafiri kabisa. Piga maelezo yake. Sio makafiri nyie mnakuja kusema Waislamu makafiri. Waislamu takbir. Sisi Waislamu tumeshatajwa, kuna Waislamu na kuna wale ambao hawataki kuitwa makafiri. Mungu anasema hao ndio makafiri kweli. Endelea.
Maadamu Mwenyezi Mungu amemkiri kuwa ni mtume wake,
Maadamu Mungu amekubali kwamba Muhammad ni mtume wake, yeye akaweka hapo ni Paulo, hakuna Paulo hapa. Endelea.
na wewe ukakataa kumwamini
Na wewe ukakataa kumwamini Nabii Muhammad
kama Mayahudi wanavyomkataa Nabii Isa
kama Mayahudi wanamkataa Bwana Yesu. Endelea.
na Manasara pamoja na Mayahudi wanavyomkataa Nabii Muhammad.
Na Wakristo kina Dasha ndio hakuna Paulo hapa, mnamkataa Nabii Muhammad, hao ndio makafiri kweli kweli. Kwa hivyo nyi bakini na ukafiri wenu. Akasoma 40:78 Qur'ani. Safiri baba.
40:78.
Wewe Yesu na Paulo nafasi ya kuwa mtume hana. Hakuna mtume mla watu, hakuna mtume muua watu, hakuna mtume mchawi.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
wengine katika hao tumekusimulia majina yao
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine kweli Qur'ani tunaambiwa wale waliotajwa kwa majina ni 25.
na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Akasoma hadithi ambayo sio ya Wakristo, kitabu ya Waislamu, ikasema kuna mitume 124,000. Sasa yeye Qur'ani imeshamfundisha mitume ni wangapi? Biblia hata ijui mitume ni wangapi, inabahatisha tu mpaka utegemee Qur'ani. Oh, wewe sasa Qur'ani imeshatuambia, sasa tuletee listi. Wewe uletee listi, kwani wewe ndio headmaster unataka kumark register? Mungu ndo kazi yake, anasema ni 124,000. Wewe wakati gani? Akasema Paulo alifanya miujiza mingi sana. Nikashangaa sana, huyu anafanya Miujiza kupitia nini? Eti watu walienda wakatolewa mapepo kupitia Paulo. 19:28 kwanza Matendo ya Mitume. Sikiliza maneno haya. 19:15 Matendo ya Mitume. Hakuna Paulo miujiza anafanya ya kuponya watu, uongo mtupu. Twende.
19:15.
Ndiyo, dakika moja. Na msafiri.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Paulo watu walikuwa wanajaribu kumtoa pepo mchafu. Endelea.
Yesu namjua.
Wale walikuwa wanajaribu kutaja jina la Yesu wakisema toka kwa jina la Yesu. Endelea.
Pepo anasema Yesu namjua,
Yule pepo mchafu akawaambia wale watu, Bwana Yesu namjua namfahamu, na Paulo ni mtu wangu namfahamu, Nyinyi kina nani mnasema Paulo anatoa pepo?
na Paulo lakini ninyi ni nani?
Hanna, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yarisi anazungumzia mambo ya Kiingereza, huku hapa tunazungumzia Kiswahili. Unajua kwamba sisi ni baba zako. Haya, mwalimu upande wa Kristo dakika 10. Mwalimu Murithi, maiki yako.
Ibrahim, hebu acha nilaza hii kijana yako. Sema mbele kwa. Haya. Kijana amekuja. Hajajua Paulo ni mtume. Nimenukuu yale maneno amelalamika hapa. Alitangulia kusema kuna wamejifanya Wayahudi na ambao sio. Zamani Ibrahimu ni rafiki yangu. Ibrahimu tumetembea naye sana miaka mingi. Kwa hiyo Ibrahimu ni rafiki yangu. Umempatia maji? Anayo. Wakuongezee? Umekuja naye. Ibrahimu ni rafiki yangu ya zamani. Tulianza zamani. Zamani hata ikukuwa hii mnaona hapa, tunajua ilikuwa nini. Sawa sawa. Ibrahimu anajua. Huyu kijana yake, wacha nimfundishe kidogo ya kwamba Paulo anaposema Biblia iliposema ya kwamba kujifanya Wayahudi, hatujifanyi Wayahudi sisi wa Kristo. Akatungisingizia hapo. Sasa ndugu yetu ya kwamba wanaojifanya Wayahudi, sisi wa Kristo hatujifanyi Wayahudi, sisi ni Wayahudi wenyewe. Tunakuwaje? Msomaji wa Galatia 3:10 Galatia 3:29 inasema,
Inasema, na kama nyinyi ni wa Kristo,
na kama nyinyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi Sawa sawa na ahadi.
na warithi sawa na ahadi.
Endelea.
Imeisha.
Sawa sawa, ya kwamba ninyi mkibatizwa katika Kristo mmekuwa Wayahudi, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Na uzao wa Ibrahimu yeye ni kabila gani? Ni Myahudi. Kwa hivyo sisi tukiwa ni Wakristo tutakuwa Wayahudi na warithi. Kwa hivyo siambie tena Wakristo ya kwamba tunajifanya sisi ni wenyewe. Haya, ndugu yetu akaingia pale akasema ya kwamba Korani iliyosomwa haikusema ni Paulo. Unajua nyinyi mmekuja juzi na hamjajua hizi Korani, hata hamjajua kusoma Korani. Sasa sisi wazee wacha tukufundisheni. Msomaji, ile Galatia ile haya yake alitoa ya 20 39 14.
Niko
Haya, twende sasa Ibn Kathir.
inasema wadrib lahum mathala ashaba qaryatin, inasema acha twende kwenyewe, kama ni Kiarabu inaongea,
Nini? Ibrahimu, hiyo ndio Kiarabu. Nyinyi wenyewe Kiarabu hamkujui. Ukitaka Kiarabu kujeni kwa Wakristo.
hata chokorao Warabuni anaongea Kiarabu.
Tutawafundisha. Msomaji.
Inasema hivi, innaha madinatu Antiokia, hakika mji mwenyewe ni Antiokia.
Nini? Mji mwenyewe ni Antiokia.
Fabaatha Allahu ilayhi thalathatu min rasul, na Mungu alituma Antiokia mitume watatu.
Alituma mitume watatu.
Wa ismuhu, na jina ya yule mtume watatu Paulus.
Sasa kijana wewe umekuja kuadhiri juzi, ndio maana hata mimi nikasema kama mzee kama kocha niingie tu uwanjani nicheze mpira kidogo.
Paulus
Sasa ukiona kijana ukimpa penalty anapiga nje. Sasa kidogo kwa
Paulo mtume wa Allah katika Qur'ani.
Paulo. Nyinyi Waislamu mjue, mwende msikitini mkijua Paulo ni mtume. Ibrahimu akiwaambia si mtume, mnajua hapo amewachemsha. Tuingie Kurani ya Yusuf, tafsiri ya Yusuf. Aya hiyo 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 hiyo.
Yusufu, acha tuangalie.
Anaitwa Paulo, ya kwamba ni nani? Ni mtume wa Mungu aliyetumwa. Sasa Ibrahimu, kuna hiyo tumemaliza kwa kitabu chenu, kwa sababu Biblia hamuelewi. Biblia hamuelewi, Korani mtaelewa. Msomaji, rudia hiyo, wanasema sio hiyo, soma tena pale.
Inasema
Ibn Kathiri, waende msikitini wakijua Paulo ni mtume. Soma Kiarabu, soma tafsiri yako.
Inasema hivi, the city referred to was Antiochia, where Paul and Barnabas stay in the city of Lystra.
Ndio huyo ametajwa katika lugha hiyo ambayo mnaielewa nyinyi. Haya, twende sasa msomaji, kwa ile ya Kiarabu tumalizie ni nini wanayejua.
wadrib lahum mathala ashaba qaryatin idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalith. Inasema kana ismu rasulina,
Hiyo sasa, hapa hakuna ujanja, tunasoma kwa lugha yenu. Usiende msikitini useme ilisomwa vibaya, ndio hiyo mumeielewa. Hata wengine hawajui Kiarabu wanajificha kwa kando. Haya, Kiswahili.
inasema kana ismu rasuluna, hakika majina ya mtume hao
Hakika majina ya mtume hao
al-awwaluna Shimauna, wa kwanza anaitwa Shimauna ama Agabo, wa Yohana ambaye anaitwa Barnaba ama Yohana, wa ismu thalithu, jina ya mtume wa tatu Paulus.
wa Yohana, Barnaba, Paulus.
Paulo kwa Kiarabu anaitwa Paulo.
Sasa mkienda msikitini mtasema Paulo si mtume. Ndugu yetu akatoka hapo.
Mwalimu, wanapiga makofi, walifikiri kwa Kiarabu itakuja Paulo.
Ndio. Haya, tuende katika hiyo tafsiri pia. Tuende hiyo wameelewa, msomaji, hiyo wameelewa. Ndugu yetu akasema ya kwamba hii dini ilianzishwa na mwanamke. Kuja toa ushahidi hapa, hii dini ilianzishwa na mwanamke. Kuja tu toa ushahidi, ilianzishwa tu na mwanamke. Hiyo nitakuja wakati wa maswali, hiyo utajibu. Utatoa ushahidi, hii dini ya SD ilianzishwa na mwanamke. Mbele ya kanda mnasi utatoa pale kwa vitabu. Sisi hatusemi maneno ya fitina, hiyo ni fitina. Sisi tunasoma maandiko. Ndugu yetu akasema hapo, akamalizia andiko hapa 19:15 kitabu cha Matendo ya Mitume, dakika 3. Hiyo sasa wacha niweke ile ni zile hoja alizotoa. Haya, twende sasa msomaji, twende mbio sasa.
19:13 inasema katika 19:13,
Hiyo dakika 3 inatosha kumbatiza Ibrahimu. Haya, twende.
baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni upanga pepo, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
Wenye kutangatanga nani wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu, wale Wayahudi wa kutangatanga
na waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
wakisema ni kumbe hata mapepo wanajua Paulo anahubiri Yesu, lakini Waislamu wameshindwa mpaka na mapepo, kwa sababu mapepo wamejua Paulo anahubiri Yesu, lakini Waislamu hawajui. Leo wameshinda mapepo jamii. Kijiji mmeshindwa na mapepo, afadhali mapepo. Haya, twende.
Inaendelea kusema walikuona, inasema hivi, na pepo wachafu wakasema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Wakasema nini? Endelea.
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja, Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni akina nani?
Akawajibu nini? Paulo tunamjua. Kumaanisha mapepo walikubali Paulo ni mhubiri wa nani?
Ni mtume wa Mungu.
Haya, twende sasa tuonyeshe Paulo. Wagalatia 1:1, dakika moja.
Wagalatia 1:1.
Twende.
Hiyo ni andiko nzuri, inasema hivi katika 1:1 kitabu ni cha Wagalatia.
Paulo ni mtume wa nani?
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu, wala hakutumwa na
Si mtume wa wanadamu.
Ndio kwa sababu Yesu na Baba tu mmoja, ndio Paulo anasema nilitumwa mtume wa Bwana ya Kristo na nani? Na Mungu.
Baba.
Waislamu kujeni tukubatize, mzee tukuja tukubatize wewe. Kuja tu tuende kanisani bwana. Kuja tu tuende kanisani. Utakaa kidogo urudi. Najua umeisha. Ibrahimu si ubatizo saa hii bwana. Si.
Ibrahim angebadilishwa kitambo. Huyu mtu alisilimisha watu milioni milioni milioni, hata anasema anabadilisha.
Haya, dakika 10 10 zimeisha, tunaingia wakati
Huyu mtu amesilimisha watu milioni, amefunga milioni.
wa maswali na majibu.
Sasa anasema hao ni wadogo kwake bana. Ibrahim ni kidogo. Ai bana, ule
Maswali yataulizwa kwa dakika 2
enda Google uone huyo mtu
na yatajibiwa kwa dakika 5.
alibadilisha mapasta kubwa kubwa Amerika, South Africa, wapi.
Kwa hiyo tuwe waaminifu katika muda. Wakristo ndio tunapandisha mtu wa swali na mwalimu.
Unajua walikuwa wanasoma haya pia ya Quran, walikuwa wanageuza, hawakuwa wanasoma straight.
Okay, tumeshauriwa hapa na mwenyekiti mwenza, sababu wamesema wana muda, dakika 3 za kuuliza swali
Hawezi soma straight, itakuwa inamfunga yeye mwenyewe. Sasa hawezi soma straight.
na dakika 5 za kujibu nini swali. Kwa hiyo mwalimu, naomba upande hapo kwa ajili ya swali, dakika 3 kuuliza swali.
Salama. Wewe ndio maonekano siku hizi.
Na masomo haya ya utume wa Paulo kwa mujibu wa Kristo na Muhammad yako hapa, utayapata kwa hao walimu shilingi 300. Karibu.
Ndugu yetu kuna alichemsha na inatakikana kweli sisi wa Kristo ukuje utuambie, utoe ushahidi wapi dini hii ilianzishwa na mwanamke. Toa tu ushahidi, hata kama wangazeti, utoe tu mbele ya watu hawa. Kama hakuna useme hiyo nilikuwa na kukubali tu yaishi, kubali tu yaishi. Swali nimeuliza, siko dakika 3 na mtangaza tu Paulo ni mtume. Twende mstari wa 11 wa Wagalatia hiyo moja, mstari wa 11 inasema nini?
1:11. Kitabu ni cha Wagalatia.
Swali nitauliza.
Biblia inasema hivi katika fungu la 11, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu,
Sio namna ya kibinadamu, kwa kuwa
kwa kuwa sikupokea kwa mwanadamu,
wala sikupokea kwa mwanadamu,
wala sikufundishwa na mwanadamu,
wala sikufundishwa na mwanadamu.
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bali kwa ufunuo wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo. Tunarudi tena kwa Korani, dakika ziko 3 pale 36, turudi pale na tuwasomee kuhakikisha Paulo ni mtume ndani ya Biblia, ndani ya Korani. Dakika 3 ziko, twende haraka msoma.
Inasema katika Qur'ani, tafsiri ya Ibn Kathir,
Inasema nini? Usome Kiarabu, soma Kiswahili, kila mtu elewe.
inasema
Biblia, mtume wa Yesu Kristo na Mungu Baba. Ndani ya Korani Paulo ni nani? Unajua kuna nyinyi maimamu mnaficha hawa mahamuma ndani ya msikiti, mnaambia tukariri Korani, lakini hamuambii ukweli. Tuko pamoja? Hawa mahamuma ni kukariri. Dakika moja twende.
innaha madinatu Antiokia, hakika mji ni wa Antiokia.
Ale,
Inasema fabaatha Allahu thalathatu min rasul, na Mungu alituma katika Antiokia mitume watatu, wa ismu Salih, na jina la mtume watatu Paulus.
Paulo, tulia. Kwani walienda Antiokia ndani ya Biblia 13 13 Matendo ya Mitume. Tumalizia hapo.
13 ama 11 mwalimu? 13.
Hilo utafikia kwanza.
Inasema hivi 11:23
Yoyote 13 twende.
Inasema hivi katika 11 naye alipokwisha kufika na kuona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote. Inasema hivi habari hizo za watu hao zikafika masikioni.
Muda umeisha, tunaheshimu muda.
Tunashukuru sana. Kabla sijampandisha mwalimu, sasa sijui mwalimu anajibu nini, kwa sababu wanasema ati ule mdacha anasema ati huu mzee, huu mzee. Mimi ni mkubwa mzee kuliko Muriithi na sijachapa hivyo, amechapa.
Ujue Uislamu ni nuru. Sijabiti hivyo, amebiti. Mi bado niko standard. Hata swali hajauliza sasa, huyu ataenda kujibu nini? Haya, Sheikh, kama jana ule kijana wako anaenda pale kuuliza swali, tena yeye mwenyewe anajijibu tena. Hii mchanganyiko wa Kristo tena dakika moja, sekunde 3 tena hapa anakuja anasema, yaani anavunja vunja na kubomoa ile mambo yako wewe na yeye. Hii Ukristo, Yesu leo Mungu, kesho mwana wa Mungu, kesho kutwa mtoto wa kondoo, kesho hiyo ingine sijui nani. Hii kuchanganyikiwa, mtawacha dini. Hebu ongea Sheikh.
Unajua anaitwa nani? Ibrahimu, ule kijana mdogo aliuliza jana swali hapa, huyu amesimama hapa. Unajua naye anaitwa Paulo. Huyo hapa leo tunamdiscuss. Amevaa shati nyekundu na suruali ya black, anakaa capsules. Unaona capsules inavyokaa? Juu nyekundu, chini black. Sasa usishindane naye. Achana naye, atulie hapo hapo. Mzee amechemsha kidogo. Ningejua hata nisingekuja kupanda hapa kwa sababu mzee maskini ameishiwa. Yeye anatakiwa awe katika kamati ya kanisa, apumzike, anunuliwe suti mpya. Suti ni ile ile alikuwa anahubiri nayo wakati wa Ibrahimu. Hata kuja kusilimu baadaye. Anakuja kusema ni babangu na mheshimu kidogo, ni mchezo kidogo tu naye. Kwa hivyo nyinyi msimaindi sana.
Pole. Nilikuwa naomba mtoto si adabu, mimi ni mzee, asije pale kuzungumza. Mimi sijaongea naye, mimi naongea na mwenyekiti na tunadiscuss. Kwa hivyo afanye heshima. Heshima ni kitu muhimu. Sawa. Kwa hivyo aondoke hapo akae mahali pake. Tafadhali naomba. Sina hasira, naongea ukweli. Sawa baba?
Paulo, achana na mzee wetu. Mimi ndo rika yako. Kwenye hoja uniwezi, maandiko uniwezi, ujinga uniwezi, mbio uniwezi, ngumi uniwezi, hata matusi mimi nakushinda. Sasa achana na mzee, kuja kwangu. Muona kila mtu na rika yake. Mzee mwachie mzee. Akasoma kitabu Qur'ani, nikamwambia soma tu 36:14, akasema yule nabii wa tatu ismuhu Paulos. Hebu nikuulizeni tu, kwa mtu aliyesoma Kiarabu hata kidogo ya itidai, kuna leta P kwa Kiarabu? Kale ni uongo wao. Andiko linasema, mimi sikatai inavyosema, Ibn Kathir anasema huyo watatu ismuhu Bulus, yeye anasema Paulus ili kuja kufanana na Paulo. Lakini Ibn Kathir, je, wao wanamsingizia aje? Ukurasa 285. Piga kwa mantiki hapo.
Haya,
Sikiliza sasa Qur'ani inavyokujibu. Mimi nilikuwa nangojea uingie. Alafu akasema miji hiyo ni Antiokia, anakuja kujibu hiyo miji ya Antiokia kivipi? Twende.
katika aya walioifanya wametia maneno ya Ibn Kathir
Wametia maneno ya Ibn Kathir
ili kudhanisha watu kuwa
ili kudhanisha watu ya kwamba
Ibn Kathir anamkubalisha utume
wanadhani Ibn Kathir anamkubalisha utume wa Paulo. Endelea.
anayedai kupewa utume.
Anadai kupewa utume, kumbe ni uongo, ni maneno tu yao wanaongeza. Hakuna siku Ibn Kathir kakubali khanasi. Unakuja kudanganya watu hapa. Mimi nilikuwa nakungojea tu. Akasema miji hiyo ni Antiokia. Tunamuuliza Mungu, hiyo miji ilifanywaje? 36:28 Qur'ani. Atuambie kwanza hiyo miji ilikuwaje? Ndio ukuje ujue kuna tofauti ya msomi na mtu ambaye anakurupuka tu kuja kuzungumza kwa sababu mic ni free.
Aya 36:28 inasema,
28. Ndio. 36 Suratul Yasin aya 28 baba.
aya 14,
Aya 28, mbona unisikilizi?
aya 36:28 inasema, na hatukuwateremshia watu wake jeshi kutoka mbinguni
Ndio. Mungu anasema hiyo miji aliwateremshia jeshi kutoka mbinguni
kuwaangamiza baada yake.
wakaangamizwa wote. Swali, katika historia nzima tangu Antiokia inaumbwa, wapi iliangamizwa? Kama mnadai hiyo mji ni Antiokia.
Uongo, uongo tu.
Hiyo ni uongo, mnakuja kuambia hiyo sio Antiokia. Bado dakika moja. 8:3 Isaya anataka Kujua huyo mwanamke nani nabii? Wewe ulikuwa unafikiri nasahau? Sisahau.
Haya,
Akili ya kijana bado sisahau. Nilikuwa natengeneza huko kwanza, alafu nikuja kwa njia ndogo.
8:3. Haya, 8:3
8:3. Huyo imeanzishwa na Ellen Gabriel White, nabii mwanamke alipokosana na George Miller. Hiyo ni historia ambayo iko wazi. Hata ukichukua kitabu cha siri kuu kinaitwa Tumaini Kuu ya Wakristo wa Sabato, hapa mulete hapa niwasomee muone. Ukurasa 353, mkiwatukana Wakatoliki kwamba wanaabudu Ibilisi. Tuone vitu.
inasema ndio, nami nikamwendea huyo nabii mke,
Nami nikamwendea ni huyo nabii mke.
naye akapata mimba.
Naye ndio chanzo wa kukosana. Huyo nabii mke bado yupo. Ulikuwa unataka kutafuta nabii mke tu yupo. Kwa hivyo usiwe na shaka na nabii mke. Baba, tulia, kunywa maji baridi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Haya, sawa.
Haya, dada, swali yangu leo najibu hapa. Nataka nikuoneshe sijachapa kama Muridi. Nasikia hiyo sauti? Hata kwa Uislamu wakule nyama kama sawa. Unaanza. Swali langu sitaki ABC. Nikikuuliza nyanya unaleta nyanya. Usilete pilipili hapa, watu watawashwa. Elewa vizuri. Ati oh, Paulo alikuwa ni Sauli, kuna Sauli na kuna Paulo. Wanadacha, elimu yako bado ndogo. Completely out of topic, out of date. Kwanza, you have to go back to class and learn how to speak to the people. Jambo la kwanza alisema wakati hiyo Paulo alikuwa ni mbaya, sasa amekuwa mzuri. Paulo umekuwa mzuri, Warumi 7:14. Harakisha mzee, mkono wapata.
Haya, Rumi 7:14.
Sijazeeka bana. Ndio.
7:14 inasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
Aha, harakisha. Aha. Tunajua Paulo anasema Taurati asili yake ni ya rohoni, lakini bali
bali mimi ni mtu wa mwilini,
mimi Paulo ni mtu wa mwili. Mtu ni present tense, present perfect continuous tense. I am. We have past tense, present tense, future tense, present continuous tense. That's why I told you you have to go back to class. Maliza haya.
bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi,
Aha. Nimeuzwa chini ya dhambi, nimeuzwa nao. Aha.
maana sijui nifanyalo,
Maana sijui ile kitu mimi nafanya Paulo, kwa sababu
kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
ile ambayo mimi napenda sifanyi.
bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Maliza.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria kuwa ni njema.
Aha. Aha. Aha.
Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda hilo,
Sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda, present continuous, leo, kesho, sio zamani. Maliza.
bali ni ile dhambi ikaao ndani yangu.
Bali huyo ni Paulo, sisi tumkubali vipi? Sasa anauliza hapo, Paulo akiongea alikuwa ameokoka ama bado hajaokoka? Swali langu, alikuwa ameokoka ama bado hajaokoka? Nampiga ingine. Paulo ali mtume, Wakorintho wa pili 15:9. Fanya haraka.
Wakorintho wa pili 15:9, nipo penyewe.
15:9. Dakika moja hivi. Maliza. Paulo unasemaje?
Wakorintho wa pili 15:9 ni wa kwanza kama sikosei.
Ndio. Wa kwanza piga.
Haya, Wakorintho wa kwanza 15:9 inasema, maana mimi ni mdogo katika mitume,
Aha. Ndio. Katika Paulo anasema mimi ni mdogo, ni present tense, alikuwa ameokoka sana. Mimi ni mdogo katika mitume. Maliza.
nisiyestahili kuitwa mtume.
We nani muite mtume?
Sasa mwenyekiti, wewe unasimamia muda na bado unavunja tena muda. Kiambiwa muda umeisha, umeisha. Mwalimu Dacha, dakika 5. Mwalimu si yupo, atakujibu, sio na wasiwasi. Mwalimu karibu.
Haya, unajua kwanza ya hiti Alimtetea mzee, akasema wewe mzee usimkemee bali umuonye. Sikuwa namkemea, nilikuwa namuonya. Kwa hivyo andiko uliotoa ulinisaidia mimi, namuonya mzee, simkemei. Lakini kwa saa hii mimi ni kijana na yeye ni mzee. Zaburi 119:100. Zaburi 119:100. Soma.
Lakini ninayo ufahamu kuliko wazee.
Hey, kuliko mimi niko na ufahamu kuliko wewe mzee. Alafu akaja akatoa andiko 7:14 Warumi. Paulo anasema ya kwamba kile ambacho kiko ndani yake, lakini hajafika 25. Sasa jawabu yako ilikuwa 25. Hebu soma hapo 25. Ndio mimi nakwambia wewe ukiendelea kushika hii microphone, mimi nakubatiza wewe tena maji moto. Soma andiko Warumi 7:25 Paulo.
Warumi ngapi mwalimu? Inasema, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Hey, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu natumikia sheria ya Mungu.
Hey, kama ni hivyo, hey, kumbe Paulo katika hayo yote alikuwa anayafanya, hangeweza peke yake, lakini namshukuru Mungu kwa sababu gani?
Anatumikia sheria ya Mungu.
Anamshukuru Mungu katika Kristo. Hakujiinua, anampea Yesu nafasi. Bila Kristo hawezi, lakini katika Kristo anamshukuru Mungu. Kwa hivyo Paulo ulisoma 14 ukimalizia hapo 25 ndio ujue maana yake. Tena umesema Paulo ni mtume bila wewe kujua. Wakorintho wa kwanza hiyo amesoma hapo, amesoma 10 na ngapi? 15:9. Hiyo yaani leo umesema Paulo ni mtume, lakini ukasema ni mtume mdogo.
Inasema, maana mimi ni mdogo katika mitume,
Hey, maana mimi ni mdogo katika, kumbe Paulo ni mtume, lakini sasa hiyo ni nini ulikuwa unatoa hapo?
mitume ni mdogo.
Hey, piga kwa chini hapa. Umechapa kabisa. Unapiga makofi eh? Hebu mchukue microphone. Achukue hii kitu bwana, ni ya kuchukua mtu kama huyu. Usikae tu kuangalia hapo. Unachukua yeye reaction yake. Mimi nataka aonekane kwa mtandao. Eh? Hey, alafu kijana mdogo akaja, hiyo yako nimemalizana nayo. Nimeua hiyo swali yako, kifo cha mende miguu juu, na nikaizika kaburi ya sahau. Jaribu kufufua tuone. Hata wale wa mama wawili wanasema ni hapo hapo. Ubarikiwe. Wale wa mama wazuri sana. Dakika mbili. Sasa hebu nisaidie hiyo Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathiri.
Kwanza ya mimi sijamia vizuri.
Amekuja akatoa maelezo ya Farishi. Maelezo ya Farishi yanasema tunamsikizia Ibn Kathiri. Hatumsikizii, tunasoma tafsiri ya Ibn Kathiri. Hebu soma hiyo.
Inasema wa ismu thalith, na jina ya mtume wa tatu
Hey. Ehe. Na mjina ya mtume watatu.
Paulus, Paul.
Hey. Endelea ndugu yangu.
Inasema annahum kana rasulul masihi, mtume wa Kristo, mtume wa Yesu.
Hey. Hey. Kumbe ni nani? Kumbe ni nani? Hiyo ni Qurani ama gazeti?
Hii ni Qur'ani
Hebu mzee, chukua ile Qurani hiyo, hiyo ni ya tafsiri Ibn Kathir. Ndio hiyo. Waarabu wakaja hasikilizi. Mzee, sikiliza maandiko ikisomwa. Naona usikilizi. Naomba nirudie andiko niliyosoma ukachukua microphone. Unaona? Si mtume wa Mungu ni mtume wa Kristo. Soma hiyo Tito 1:1.
Tito 1:1
Kuwa msikivu, usikuwe mwenye kuongea na usikizi.
inasema katika Tito 1:1, Paulo
Hey! Hey! Rudia! Rudia! Rudia!
mtumwa wa Mungu, mtumwa wa Mungu,
Ati hiyo ulisikia? Hiyo ulisikia? Mtumwa wa nani?
wa Mungu, wa Mungu, wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtumwa wa nani? Kumbe Paulo ni mtumwa wa nani? Ndio nikawaambia nyinyi Waislamu hamna uwezo wa kujadili mitume wa Mungu, hamuwajui wala majina yao hawajui. Mwalimu wangu, huyo akaja, hebu nipe hiyo Qur'ani 4:150 151.
Niko
Akaja akasema teo wale hawajachukua mikono hao ndio makafiri.
4
Hiyo andiko izungumzie watu kuchukua mikono. Hiyo ni wewe uliweka tafsiri yako wewe. Sikiliza kile andiko, changamka. Qur'ani 4:150.
inasema hivi katika 450, hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa,
Hey! Hey! Na nani? Hey! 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 Maliza. Kumbe wale wanazungumziwa ni wale wanasema wengine tunawaamini.
na wengine tunawakataa.
Hapo 51.
Inasema hao ndio makafiri kweli.
Hao. Hey! Kumbe ni wale wanakataa nani?
Mitume, baadhi
Mikono. Unasoma Qurani kinyume nyume.
Nilikuwa naomba kidogo niongee na Waislamu. Hebu weka hii sanitizer, unajua huyu labda ako na COVID-19 na sijui. Naona vile amekauka. Kwanza nashukuru, wacha niongee na Waislamu dakika moja. Mise intaan ka dhigta 9 saac. Hata adiga makhriba casarka la gelin 30 daqiiqa insha Allah masaajidkan aan.